Interest nyinyi mwelewe, sisi tumekuja kuangalia hayo matengenezo ya hiyo line. Kabla nyinyi hapa hamjaanza switch sijui nini nini nini, huko nje kukoje? Tumeambiwa kuna kilomita 20 mpaka sasa hivi nguzo zimechimbiwa. Sisi tunataka tuone hizo, kwa hiyo tupelekeni hizi switch nini nini switch, haya ya kwenu haya.
Sawa. Na njia yetu sasa itaanzia hapa. Ukiangalia kule mbele kuna nguzo zile pale hazina kitu, Hizo mpya mpya ambazo tutavuka hapo relini.
Hizo mpya mpya hizo.
Hii ni kuna reli hapo, tutaanzia safari zile pale nguzo ambazo tayari zimeshasimama. Hii solution yake ni kwamba inaenda kuondoa hadha ya ukatikaji wa umeme eneo kubwa la mkoa wa Songwe, ili kuweza kuzisabu zile miundombinu yetu, kwa sababu sasa hivi miundombinu yetu yote imerundikana sehemu moja, hali ambayo inayosababisha kwamba tatizo likitokea sehemu yoyote, hata sasa hivi Mbeya, hata ikitokea mbele tu hapo, ina maana ni mkoa mzima unakosa umeme.
Huku wataweza kuendelea kupata.
Huku wanaendelea kupata kwa sababu wenyewe wataendelea kutumia miundombinu iliyopo sasa.
Ehe.
Sawa. Kwa hii ina maana itauchukua umeme hapa, sawa, itaupeleka mpaka kwenye kile kituo chetu cha kutawanyia umeme, Selewa switching station.
Switching station cha
Ni kama hiki sasa hivi. Kwa mfano, kwa hiyo kutakuwa kuna Vwawa, kuna Kamsamba, kuna Mloo, kuna Tunduma.
Kuna Tunduma.
Ehe.
So, sawa. Sasa hii ni project ambayo imeanza lini na inategemewa kukamilika lini?
Project hii imeanza tarehe 2 mwezi wa 12 na mwaka huu, mwaka uliopita, mwaka jana.
Mwaka huu. Mwaka uliopita.
Sawa.
Sawa.
Na unategemea kukamilika tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu 2021.
Pesa ipo,
Pesa ipo na tayari kazi imeshaanza.
vifaa vipo, ni mkandarasi anafanya
Vifaa vipo. Anafanya mkandarasi ambaye ni kampuni tanzu ya TANESCO.
ya TANESCO.
Anaitwa ETDCO.
TIDCO. Aha. Mnavyo pesi mnavyoiona isi mmesurvey njia nini na kila kitu, pesi mnavyoiona inakwenda vizuri?
Ndio. Kwa kweli spidi inaenda vizuri, japokuwa kuna changamoto mbili tatu, ila tunaenda nayo vizuri. Na maana ukichukulia kwa muda mfupi huu ambao toka tumeanza tarehe 2 kick off meeting, kufanya mobilization na tumesimamisha nguzo 203, inaenda vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sasa tunatumia aina nyingine ya insulator ambayo iko bora zaidi, ambayo inaitwa polymeric insulator, vile vya raba.
Ehe.
Kwa zamani tulikuwa tunatumia hivi porcelain, hivyo ambavyo ni vikombe kauli.
Vikombe.
Unakuta laini hizi zimejengwa muda mrefu, ina maana hata ile uwezo wake umepungua, sababu kama unakumbuka hii line ilikuwa inalisha wilaya ya Mbozi enzi hizo, kwa hata mahitaji ilikuwa bado.
Fungua.
Kwa hiyo ina maana vile vilikuwa bado vipo na ndio tulikuwa tunapambana navyo kuvibadilisha, lakini kwa line hii mpya tutatumia polymeric insulator hii tunaojenga sasa hivi.
Kwa laini hii sasa, si mtaunganisha kwenye laini zingine za kwenda Kamsamba na nini, kwa hizo hizo kwa vikombe hivyo hivyo?
Aha, kwa laini zile za kwa laini za Kamsamba ni sehemu ndogo ambazo tutaendelea nazo na matengenezo kubadilisha. Mfano Kamsamba ina kama kilomita 10 tu sasa hivi vilivyobakia vile vikombe vya zamani. Kuanzia hapo kwenda mbele kwa mradi laini ile ilijengwa na REA 2, vilitumika vikombe vipya. Na kuna laini nyingi sana ambazo tunajenga sasa hivi tunatumia vikombe vipya. Kwa hiyo ina maana kwa hizi zilizobaki, kwa sababu tutakuwa tumepunguza urefu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sisi kuendelea navyo na matengenezo ya kawaida.
Okay.
Ndio.
Yaani watakuwa sasa hawazimi mkoa mzima, watakuwa huku sasa, huku tengeneza, huku wanapata umeme.